Mimi ni Timothy Malyi, Mr. Updates, na hii ni Global TV. Sasa tumepata taarifa kwamba kuna watu kadhaa wamehofiwa kufariki dunia huku wengine wakijeruhiwa baada ya basi kampuni ya Classic kupata ajali eneo la Buguyi, kata ya Didia, halmashauri ya Shinyanga mkoani humo. Na ajali hiyo imetokea siku ya leo, yaani Juni 2, majira ya saa 10 alfajiri, ambapo basi hilo lilikuwa likitokea jijini Kampala nchini Uganda kuelekea jijini Dar es Salaam. Sasa Global TV imemtafuta kamanda wa polisi kutokea mkoa wa Shinyanga, RTO Shai, ili aweze kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Halo?
Halo kamanda, habari?
Salama salama tu, habari ya saizi?
Salama kabisa kamanda wangu. Mimi naitwa Timothy Malyi kutokea Global TV.
Ndio.
Tumepata habari kwamba kuna basi aina ya Classic limepata ajali maeneo ya Shinyanga.
Ndio.
Sasa tumekupigia ili uweze kuthibitisha tukio hili.
Tukio hilo ni kweli.
Ndio.
Tukio hilo ni kweli na tuko hapa kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Bado tunafanya utaratibu hapa wa kuweza, majeruhi wote wameshapelekwa hospitalini na dead body pia zimeshapelekwa. Hapa tunaendelea na utaratibu mwingine wa kunyanyua pia ili gari ili tuweze kuandaa taarifa rasmi.
Sawa. Vipi kuhusiana na vifo? Kuna kifo chochote ambacho kimeripotiwa?
Vifo mpaka sasa hivi ni 4.
Ambao ni
Ni watu wazima kati ya miaka 30 na 50.
Wanaume na wanawake?
Wanawake watatu, wanaume mmoja mpaka sasa hivi.
Sawa. Na chanzo cha ajali ni nini kamanda?
Bado tuko kwenye eneo la tukio hivi hapa, tunaendelea na heka heka, taarifa tutawapa baadaye.
Sawa, poleni sana, poleni sana kamanda.
Asante sana.
Hiyo ni kauli ya kamanda wa polisi kutokea kule mkoani Shinyanga, RTO Shai, akielezea kutokea kwa ajali hiyo. Akielezea tukio la ajali hiyo ambayo imetokea leo alfajiri ya saa 10 Juni 2 kule mkoani Shinyanga. Lakini jeshi la polisi wilayani Shinyanga limefika mapema eneo la tukio ili kuimarisha ulinzi katika tukio hilo la ajali ambalo limetokea maeneo ya Buguyi, kata ya Didia, halmashauri ya Shinyanga mkoani humo. Mimi ni Timothy Malyi, Mr. Updates. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali. Na hii ni Global TV.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.